Naam, kwa sasa imetimia mwendo wa saa 3 na dakika 55 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, nasema asante na karibu kwa kufungulia runinga ya One Media, na kwamba basi leo hii nimekita kambi katika maeneo makuu ya chuo cha kiufundi cha Weru, na basi nitaweza kuwa naenda kukujulisha yanayoendelea mahali hapa katika hafla hii iliyopangwa ya leo. Kwa sasa acha tupate vidokezo. Idadi kubwa ya wanafunzi wanatarajiwa kujiunga na chuo hichi muhula huu. Wengineko, viongozi mbalimbali wanatarajiwa kufika mahali hapa ili kufanikisha hafla hii. Kwa sasa tupate matangazo kamili.
Naye mpaka miaka 10. Tutampata wapi? Tujiringe naye mpaka miaka 10. Mbunge kama huyu tutampata wapi? Tujiringe naye mpaka miaka 10. Kama huyu tutampata wapi? Tujiringe naye mpaka awe gavana. Kama huyu tutampata wapi? Tujiringe naye mpaka awe gavana. Kama huyu tutampata wapi? Tujiringe naye mpaka awe gavana. Tujiringe naye. Tutampata wapi? Tujiringe naye mpaka awe gavana.
Hiyo nyimbo ni mpya hiyo.
New release hiyo. Tutampata wapi? Tujiringe naye mpaka awe gavana. Tujiringe naye mpaka awe gavana. Mpaka awe gavana. Mbunge kama huyu tutampata wapi? Tujiringe naye huyu tutampata wapi? Tujiringe naye mpaka awe gavana.
Mheshimiwa Mr. Jambo, our able principal, na wageni wote wa heshima, walimu, wanafunzi na wazazi, hamjambo. Mimi naitwa Francis Baraka, ni mwanafunzi hapa Weru TTC, mimi nikiwa ni president ama kiongozi wa wanafunzi. Jambo la kwanza, ningependa kuwashukuru nyote kwa ajili ya kuitikia mwito huu. Wanafunzi ambao ni wageni, karibuni sana. Jisikieni kuwa mko mahali ambapo kuko sawa kabisa. Shule ya Weru ni shule nzuri.
Amina Mnyazi, mbunge wa hapa nyumbani ya bunge la Malindi, Mheshimiwa Harrison Kombe, mbunge wa jirani hapa Magarini. Nataka pia nimtambue director, mkurugenzi wa masomo ya kiufundi hapa katika jimbo la Pwani ambaye anawakilisha PS Bwana Peter Mwangi. Nataka nimtambue mwenyekiti wa bodi ya hapa Weru TTC Bwana James Tuva.
Pia tumetembelewa na principal wa Kilifi North TVC hapa Watamu, tunaye hapa Bwana Zeki, karibu sana. Nataka nimtambue pia Bwana Mohamed Aziz. Mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Amina Mnyazi na Mheshimiwa Harrison Kombe
Huyo Harrison.
kwa sababu tulipowazuru kule maofisini na tukawapatia hii wazo ya kusajili wanafunzi hapa, wanafunzi ambao wanatoka hapa nyumbani, hatusemi wanafunzi kutoka mbali, hapa eneo bunge la Malindi na eneo bunge la Magarini.
Acha nimpigie.
Walichukulia hilo swala vizuri sana, na hata wakatupatia maafisa wao, na sisi tulikuwa tunajua ile network yao ya kampeni bado ipo. Kwa hivyo tukachukua advantage ya hiyo network. Ndio maana mlikuwa mnatuona kule mashinani tukiwa na Bwana Chilapo
Hiyo itakuwa vizuri.
ambaye anahusika na mambo ya itifaki kwa ofisi ya mheshimiwa na Bwana Simiro, alafu pande ile tukiwa na Doreen kule Magarini. Wao walitusaidia sana kuingia mashinani na kueneza ile habari ambayo tulikuja tukaeneza kule. Ndio maana tukawasajili nyinyi, na leo mnaona hakuna admission yoyote. Leo mmeingia, fanya sherehe kidogo hapa, alafu jioni kuwapeleka kwa hostel, masomo yaanze kesho. Kwa hivyo hii mpango, hii hafla ya leo imesababishwa au imewezekanishwa na Mheshimiwa Amina Mnyazi na Mheshimiwa Harrison Kombe. Wao ndio walikuwa wametualika kule mashinani. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Walimu wetu ambao wako hapa na wanafunzi, wazazi na wale wote ambao mmealikwa, hamjamboni. Hamjamboni. Leo ni siku muhimu sana katika shule hii yetu ya Welu kwa sababu ni siku ambao tumepata wanafunzi wengi sana kwa safari moja. Tujipigie makofi. Welu ilianza miaka kama 7 hivi iliyopita na haijawahi kufikia hiyo enrollment ambao tumeweza kufikisha siku ya leo. Kwa hivyo leo ni siku ambao tutaenda katika historia kwa shule hii, na hii ni mwanzo mpya, na tunajua ya kwamba ikiendelea hivyo, kama vile principal amesema, Welu inaweza kuwa ndio itakuwa National Polytechnic katika Kilifi County.
Makofi hapo.
Kwa sababu wakati tunaangalia kupandisha cheo shule, tunaangalia enrollment, na tukiendelea hivyo kwa wakati huu nikiangalia, kwa sababu mimi ndio ninaangaliaga hizo data, naona ya kwamba tukiwa na hiyo data, nyinyi ndio mko mbele katika Kilifi County. Yangu ni kuwauliza, mkikuja hapa msome na bidii, ili by the time unaenda kutoka hapa uweze ukatoka na ujuzi yako ambao utaisaidia.
Ningependa kuwakumbusha na kuwashukuru sana. Kwa mfano, nikiangalia hii takwimu ni kwamba Magarini peke yake wametuletea wanafunzi 459. Makofi mazuri kwao. Malindi constituency ambayo tuko nayo hapa pia wamefanya kazi kubwa sana, hatujawahi kuwa hivi. Wametuletea wanafunzi 268. Makofi jamani. Na wale ambao wamekuja tu walk-ins ni 82. Kwa pamoja hii shule kwa pamoja sasa tuna wanafunzi 1322. Tujipigie makofi. Kwa hakika hapa round sidhani kama kuna shule ambayo imefika kiwango hicho. Yote tunawashukuru sana waheshimiwa kwa kazi hii kubwa, manake kwa kitendo hicho tu tunaweza kwamba tujue kwamba huu mtaa hapa tayari wa Baolala utapanuka, na MCA atakuwa shahidi, atawaeleza jinsi utakavyopanuka, biashara zitanawiri kwa kitendo hichi tu kimoja mlichofanya, na tutazidi kuwafuata, tushirikiane na tuzidi kupeleka shule mbele. Asanteni sana.
Kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye alitufanikisha sisi siku hii kuweza kufika. Kama si yeye hatungeweza kufika. Kwa hivyo tupeane shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii siku baada ya wabunge wetu kuandaa na Mwenyezi Mungu akaikubali akaweza kuweka muhuri.
Shukrani ya tatu nataka kupeana nyingine ni kwamba nataka kupeana kwa wabunge wetu. Wakati wanapokaa na kuafikiana, basi wa mafanikio kwetu sisi. Wacha wabunge na wapatie kongole, tukisema kwamba nyinyi ndio vichwa vyetu, nyinyi ndio bendera yetu, na nyinyi ndio wakuu wetu wa kutuongoza. Kwa hakika umefanya jambo la busara. Kila mahali katika vitabu vyote tunaambiwa soma soma, na kama hii nayo ni elimu na tumekuja kusoma, mimi nitakubaliana 100 kwa 100. Sisi ambao tunaenda misikitini mara nyingi tunaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mungu wako. So tunasema kwamba ikiwa mtazingatia elimu, viongozi wangu, ndio shukrani kubwa ambayo tunaweza kuwapatia waja wetu ama jamii yetu kwa pamoja. Kongole kwenu kwa hiyo mkakati mliokuwa nayo kuipanga na kuifanikisha. Shukrani nyingine nataka kupeana kwa mwalimu wa Weru. Najua wewe ni mgeni, lakini umekuja na moto wako ambao unaupeleka kwa uzuri. Sisi wanajamii wa Jilore tunakumbatia na tunasema asante kwa pesa ile unayo na bodi ulionayo ambayo inaongozwa na BOG ne BOM wetu. Tunasema kwamba kongole kwa pesa mnatuletea. Tunawashukuru na tunawasihi na tunawafungulia kofia kwa sala hili ambayo mnaendelea. Na nimechukua jukumu nikiongea na principal kwamba area MCN lazima nikuze chuo cha Weru kama chuo changu, kama chuo kiko karibu na mimi, na lazima sisi sote kwa usalama wetu lazima tukumbatie kama wanajilore, tupende tukatae, ili tuweze kuwasongesha mbele ambayo iko. Tatizo mlioambiwa kwamba kuna shida ya maji, si kwamba kampuni ya maji haiko hapa, ni hapa ndani ya institution ndo hakuna maji, lakini nje ya hapa maji safi, maji yaliyo na usalama, maji yaliyo na heri, maji yaliyotiririka kwa njia iliyo sawa. Kwa hivyo ni kwamba mbunge wetu akijibu swala la maji hapa, tutacha nimlete Mheshimiwa wa Magarini, Mheshimiwa Ali Kombe, basi uongee nasi alafu tumalizie chenda chenda. Mheshimiwa, karibu sana.
Niwasihi wazazi walioko hapa na wanafunzi walioko hapa. Neno langu ni moja, uaminifu. Tuweni waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, tuweni waaminifu kwa wazazi wetu, na tuweni waaminifu kwetu sisi wenyewe. Maisha yetu yatatembea vizuri. Ile kitakachoingia kipokee, ukitumie hapa, na pia usaidie wazazi nyumbani. Hii ni nafasi ya pekee ya kwamba huku wasoma tena huku walipwa kidogo kidogo. Hiyo ni nafasi ya pekee. Tena
Anguka nao twende down low now. Panga kila kitu kubwa mabadi unachukiwa madhara. Anguka nao itakuwa tumekula mababa. Anguka nao kako single for now. Mdaki mdaki mteja patikani. Hadi late night saa 6 ndo utaniwahi. Nikupin location na kofana na hii. Tukate call niko chomba ya T, mimi najua utakuwa it is what it is. Acha nikushow kwanza form ya kidon. Nishashika mpoa na twende chini kwa chini akiwa hadi na mimi. Sasa tunasikiza shit tuna feel free. Teka video na post pale NGC.
Sikiza kabisa. Haya, asante DJ. Naona watoto wangu hamjui kuanguka naye. Afadhali mimi mbunge kidogo hapa nimeng'ang'ana. Eh? Leo ni raha masiraha. Ni raha masiraha. Mimi ndio niko na raha kubwa zaidi kwa sababu hii siku sisi tumeisubiri kwa muda. Kwa hivyo tukiona turnout ya wanafunzi kubwa kama hii, mimi na Mheshimiwa Ali Kombe, we are the happiest people wenye ambao tumeketi hapa katika jukwaa hapa leo. Tunapenda na tunataka by the end of 2027 hata wananchi wakituuliza ni watu wangapi ambao mumeweza kusomesha, katika idadi ambayo tutahesabu, hata nyinyi mtakuwa mko pale ndani. Lakini isikuwe ni sisi peke yetu tuwe tunasema ni idadi tu ya namba peke yake. Wale wanafunzi ambao wamepata opportunity ya kuja kusoma hapa, mjue ya kwamba opportunity kama hizi hazipatikaniwi kila siku. Kama ni Weru imekuwa hapa kila siku, na hatujaona watu wenye ambao wameweka msukumo ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wamekuja kusoma hapa. Saa hizi mumepata viongozi ambao wako tayari kushirikiana na nyinyi Kushirikiana na shule ili kuhakikisha ya kwamba umekuja, umesoma kitu, umepata kitu, umeweza kujisaidia ili uweze kwenda kubadilisha maisha yako. Kwa hizi skills zenye ambazo mmekuja kuzitafuta hapa, muzichukulie with a lot of seriousness. Sisi tumeshafanya jukumu letu kama viongozi, walimu wako hapa na wao pia wanajukumika na bado wataendelea kujukumika. Sasa kazi uko na wewe mwanafunzi. Waswahili wanasema nyege ni nini? Ehe, ni kumcongratulate mwalimu wa hapa, principal. Hebu simama na upigwe makofi. Hayo makofi hayajamtosha principal. Principal apigiwe makofi. Na mimi nasema principal apigiwe makofi kwa sababu tangu principal alipoingia hapa Weru, sisi kama watu wa Malindi tumeona so many changes. Na ile mzunguko yenye ambao tumekuwa tuko nayo kuanzia Malindi, Magarini, kila mahali, principal mwenyewe anaingia mitaani na kwenda kuzungumza na kina mama na kina baba na wananchi. Unafikiri hiyo ni kazi ndogo hiyo? Hiyo sawa sawa na kama mbunge anayetafuta kura jamani. Na najua mimi sikupata kura hivi hivi, ni kazi ngumu, na tumeona zile juhudi zake zote, the programs that are there for this institution. Na mimi nataka kukwambia principal, unaniweka imani zaidi, na tutazidi kushirikiana kuhakikisha kwamba Weru imeweza kusonga mbele. Na tumezungumza pia vile vile na area MCA Hamisi Jambo. Saizi Aziz Driving iko hapa. Nimemwambia area MCA in the next allocation kama tunakuja kugawanisha bursaries, najua kuna vijana wengi hapa wenye ambao wanataka driving skills. We are really going to make use of this Aziz Driving School hapa kuhakikisha hawa vijana wetu nao pia wamepata vibali vya kuweza kujisaidia pia katika maisha yao.
Weru Technical and Vocational College in Jilore, tunawakaribisha nyote. Tumeleta Aziz Driving School hapa kwa wakazi wa Malindi wa Jilore. Mambo ni kusonga mbele siku hizi, hakuna mchezo.
Naam, I'm Presenter Kalama from One Media Channel. Tukiwa leo tumekita kambi katika shule ya kiufundi ya Weru Technical and Vocational College, ikiwa iko located maeneo ya Malindi Sub County na hata pia eneo la Jilore Ward. Na chuo hiki cha kiufundi leo imepata kupokea wanafunzi zaidi ya 1000 kutoka sub county ya Magarini na hata Malindi. Ikiwa leo tumepatana na kijana huyu, naomba ukaweze kutuambia jina lako na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Harun Ngole, nimetokea sehemu za Malindi.
Yeah.
Yeah.
Na pengine umekuja katika chuo hiki cha kiufundi, umekuja kusomea taaluma gani pengine?
Mimi nimekuja kusoma food and beverage.
Beverage.
Yes, beverage.
Yes. Na pengine matumaini yako ni gani pengine ukimaliza shule na hata kuenda katika nyanza za kule nje?
Mimi nia yangu ilikuwa nataka nimaliza hapa.
Yes.
Nikifika kule nje nipate kama hoteli nifanye kazi na maisha yaendelee.
Harun Mole.
Yeah.
Karibu.
Majina yangu naitwa Wilman, natoka katika One Media, na ningependa kukuuliza jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Jackson Chengo Gona.
Jackson Chengo Gona.
Ndio.
Wewe ni mzazi umeleta mtoto ama unafanya, umekuja vipi?
Nimekuja ninafanya kazi na ofisi ya mheshimiwa
Unafanya kazi na ofisi ya mheshimiwa nani huyo?
Ali Kombe.
Ali Kombe.
Ndio.
Kutoka zile sehemu zile za Magarini, si ndio?
Ndio.
Na unaweza ukatuambia vipi juhudi za mheshimiwa Ali Kombe kuhusiana na vijana maybe kukua katika elimu, ni juhudi gani ambazo anafanya?
Ni yeye upande huo mheshimiwa amefanya sehemu kubwa sana. Upande wa basari na upande wa elimu amesaidia pakubwa sana.
Pakubwa.
Katika hii chuo cha Weru mheshimiwa ameleta wanafunzi 450.
450. Na wewe kama mfanyikazi wa pale ofisi ya mheshimiwa, maybe unaweza ukasemaje kuhusu wale vijana ambao wamepata nafasi za kujiunga katika chuo hiki siku ya leo?
Ni kwanza na wahimiza wanafunzi wajipatie juhudi katika masomo haya, na pia vile vile kwa sababu yeye ametoa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakuja, wanafunzi watie bidii ili wanapomaliza chuoni wao wanaweza kujikimu kimaisha baada ya kuwa wamemaliza masomo yao.
It's your EP here, One Media Group, Adams, in the Weru grounds.
Currently with a guest, a parent probably. Let's hear more from her. Welcome. So, tunaweza omba kukufahamu.
Kwa majina anaitwa Margaret Kalu, mimi ni mkaaji wa Malindi.
Fahamisha nini kinaendelea ama ni kitu gani kimekufanya ukakuwa hapa Weru siku ya leo?
Kitu ambacho kimenifanya nifike siku ya leo hapa Weru ni kwa ajili ya kumleta msichana wangu kwa kujiunga na chuo hiki cha Weru.
Na msichana wako amekuja kufanya kosi gani?
Msichana wangu amekuja kufanya ITC.
ICT.
ICT.
Oh, nice. That's a good course. Na ningependa kujua hii Weru umepata kujua aje Weru?
Kujua hapa tulipata ujumbe huko Malindi, matangazo kwa redio kwa barabara ikitangaza kuwa hapa kutakuwa na usajili wa wanafunzi ambao wamemaliza form 4 na wanataka wangependa kujiunga na hii chuo. Tukachukua hilo jukumu mimi na msichana wangu tukaenda huko kujua zaidi, na ndio tukapata nafasi hii ya kufika mahali hapa siku ya leo.
Na kupitia kwa mbunge gani? Maana tumesikia kuna wabunge wawili ndio wamewezesha wanafunzi kujiunga na chuo kikuu cha Weru.
Oh, mbunge mwenye nilifahamu ni mbunge Amina.
Mbunge Amina. Jambo gani unaweza penda kumwambia Amina?
Jambo la muhimu na la heri kumpongeza mbunge Amina ni kuwa tunashukuru kwa sababu si kazi rahisi, imegharimu tu mkono wa Mungu na hata yeye kukaa na kufikiria kuwa huko nje kuna wanafunzi wangetamani kufika hapa na wangetamani kufika hapa, lakini ni kwa ajili ya karo ama changamoto ya hizo pesa ndo hawangeweza kufika hapa, lakini kwa ajili ya msaada wake na moyo wa utu na kama mzazi na kama dada na ndugu, akaona ni heri hili jambo alifikishe kwa hawa wanafunzi ili wajifunze kile ambacho walikuwa wameazimia katika moyo wao na matamanio ya moyo wao, ile ari na lengo walitimize. Mimi nampongeza na aendelea kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa maarifa na hekima ya hata kuendelea na kupata kutufungulia na hata mambo mengine mazuri ambayo yako mbele yake na yako katika akili yake, pengine ameazimia kuendeleza vijana wetu na watoto wetu.
Amin. Na kitu gani unaweza mwambia mzazi mwenye ako pale nje, maybe amelemewa na karo, anaona ugumu wa kuleta mtoto wake ajiunge na chuo hiki cha Weru?
Mimi ningemhimiza mzazi hata kama hana pesa na hata pengine yuko na mtu ambaye ana uwezo, ndugu, jirani, at least aende amuombe hata kama ni kwa loan, ama sisi wamama huwa tunacheza vyama, at least aende aombe mkopo, kuna dharura ile pesa ya dharura ambayo huwa inawekwa pale, at least aende aambie mwalimu amkopeshe hiyo pesa ya dharura, at least alipe hiyo pesa kidogo ambayo ilikuwa imeambiwa ilipe, na mtoto akuje apate lile lengo na tamanio la moyo wake mtoto.
Na una matarajio gani kwa mwanao akiwa hapa Weru kwa hiyo muda yenye atasoma Weru?
Wake na matamanio ya moyo wake yatimizike. Hiyo ndo ninatamani sana kama mzazi, mtoto wangu afanikiwe na lengo na azimio la moyo wake lipate kutimia.
Amin. Asante kwa wakati wako na Mungu akubariki.
Nimeshukuru pia kwa wakati wako, asante.
Habari yako?
Nzuri sana, habari?
Nzuri sana.
Salama.
Naweza penda kukufahamu.
Yep. Naitwa Samini Kenga Mkuu. Natoka pale eneo la Kakuyuni sublocation hiyo Mongotini. Yeah.
Na kwenginepo tuko hapa Weru. Hasa ni nini kimekuleta hapa?
Weru nimekuja kozi, kuna kozi zenye zimekuwa ziko na kuna chukua wanafunzi. So pia mimi nikaona ili nikuje nisome ujuzi
Umekuja kufanya ujuzi gani?
Wa plumbing.
Plumbing.
Yep.
Ningependa kujua Weru umeifahamu aje? Umejileta mwenyewe ama kuna mtu mwenye amekuconnect kuja Weru?
Okay. Weru nimefahamu. Alikuja akatuelezea kuhusu Weru. Kuna kozi zilikuwa unalipiwa na serikali yenye ambayo yeye ndo amefight kuleta vijana huku Weru. So na mimi ikabidi nijiunge.
Na ni jambo gani unaweza mwambia kijana kwako nje wa Malindi Sub County?
Kuje Weru wasomee kazi hizo, kazi zenye zitawasaidia wao hata maisha yao ya baadaye.
Vivyo hivyo basi tuko na kijana mwingine hapa, karibu sana.
Asante sana.
Na maybe tukianza kwa majina, unaitwa nani?
Naam, naitwa Victor.
Unasema unaitwa Victor.
Naam.
Umetoka eneo bunge gani na pengine mbunge wako ni nani mwenye amekuleta mahali hapa?
Nimetoka Malindi.
Yes.
Na mbunge wangu ni Amina Mnyazi, mheshimiwa.
Yes.
Yeah.
Na katika safari hii ya kuanza haya masomo katika chuo hiki cha ufundi, una matumaini gani pengine katika hiyo kozi yenye umeanza kufanya, tumaini gani baada ya kupata huo ufundi hapa
Naam, matumaini yangu ni kwamba nikitoka huko nje nitakuwa pia naweza jisaidia kimaisha, kujikimu na vitu vingine pia naweza jihandle, pia kufundisha watu, kuexpand watu wengine, na nitakuwa nashukuru wewe umenisaidia
Yes.
Unaitwa nani brother?
sana.
Mimi naitwa Vincent Otieno.
Vincent Otieno.
Na mimi ni mwanafunzi hapa Weru.
Ukiwa mwanafunzi hapa Weru, wewe ni mwanafunzi wa maybe course gani?
Mimi nafanya electrical engineering, kazi ya ufundi.
Electrical engineering. Kazi ya ufundi, electrical engineering. Wewe kama CS wa finance uko na mikakati gani katika hawa jamaa?
Pia nachukua nafasi kwa ajili ya kushukuru wabunge wetu ambao wametuletea wanafunzi ambayo ni kadri ya 1300. Tunashukuru sana kwa ajili wakati huu tumejua kwamba shule huu wetu wa Weru Technical, shule ya ufundi itapanuka kwa ukuu na pia italeta maendeleo katika maeneo yetu ya Baolala. Na pia wanafunzi wetu pia tutazidi kuwashika mikono ili kwamba upande wa kifedha isiwe ngumu kwao, bali wakapate kufaidika katika ufundi ambao wamekuja kujivunia hapa Weru Technical.
Ndio, unaweza kumwambia vipi yule ambaye maybe angetaka kujoin na akaweza kufanya kozi kama yako?
Kweli kabisa, kazi ya ufundi wa stima ambayo tunasema ni electrical engineering si kazi ambayo ni ngumu, ni kazi ambayo ukiwa na ujuzi ni kazi ambayo inaleta faida. Na kazi ya stima si kazi ambayo inaweza kudumisha katika maisha ama kudhalilisha, bali hii kazi ya ufundi itaimarisha maisha yako, na pia kuna dockets mingi sana ambayo wewe ambayo ulikuwa unatamani kufanya kazi ya ufundi ukuje tufanye hapa pamoja, na kweli unapotoka nje utapata maarufu zaidi.
Asante sana Bwana Vincent. Huyo alikuwa ni Vincent CS wa Finance katika chuo hiki cha Weru TVC.
Hello guys, this is your presenter Kalama, na leo tulikuwa tumekita kambi katika shule ya ufundi ya Weru Technical, na hapa basi tumepata kuweza kupokea wanafunzi ambao wamepata kuletwa na wabunge katika eneo bunge zao, ikianzia ile eneo la Magarini sub county na hata pia Malindi sub county. Wanafunzi kutoka huko hizo maeneo, tunaona pia wanafunzi wa Marereni, wanafunzi wa Mambrui, wanafunzi hata kutoka Sosoni wamepata kujumuika nasi katika chuo hiki cha Weru TVC ili kupata kuendelea kujifunza mafunzo ya kiufundi mahali hapa. So mimi ningetaka kuwashukuru wabunge na hata pia wazazi kuwaruhusu watoto wao kupata kufika katika Weru Technical. Mwanafunzi yote akitoka mahali hapa huwa anao ujuzi ambao unaweza kumsaidia sehemu zile za nje. So nampisha mwenzangu Fatma akapate kuweza kuendelea.
Asante sana Presenter Kalama. As you know, the time the students were waiting for the other side also a very good number. We thank God for that. We believe that tomorrow
Hello.
Adam, subscribe to our YouTube channel, follow us on social media.
Yes. Evans.
Remember to like.